Hatimaye Zari ameingia kwa mara nyingine tena katika mahusiano, na moja kwa moja kupitia Insta story yake ameweza kutambulisha mwanaume ambaye ndiye anampa raha, mtu ambaye yupo naye katika mahusiano. Ingawa katika mitandao yamekuwa yakizungumzika mengi, lakini kupitia Insta story yake alishare picha ya mwanaume ambaye alikuwa akimshika maziwa na ikaonekana moja kwa moja ndiye mwanaume wake ambaye kwa sasa yupo naye katika mahusiano. Kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita Zari alitufahamisha kwamba yuko single. Kwa hiyo kitendo cha kuposti picha hiyo na video imeonyesha moja kwa moja kumbe huyo ndiye mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano na tayari ameshaaga yale maisha ya usingo, ameingia katika maisha ya kibaby baby, kudekezwa nini, kupewa mahaba mazito mazito, vitu kaa hizo. Sasa kupitia Insta story ya Zari aliweza kushare picha ambayo ikionyesha kuna mwanaume ambaye yuko naye amemshika kimahaba mahaba, kwa sababu aliposti mkono wa mwanaume amemshika kifuani hapa sehemu fulani za maziwa maziwa, akawa amemshika vile yule mwanaume na Zari amemwekea mkono. Na ukiangalia ile picha, kwa sababu hata kuna baadhi ya watu walikuwa na hoji labda kaka yake, labda mtoto wake, labda nani, lakini kiukweli tukizungumza katika ukweli uliozahiri ni ngumu sana mtoto wake kuja kumshika sehemu kama hiyo, au kwa upande mwingine tukizungumzia kaka yake hawezi kumshika sehemu kama hiyo ya kifuani, yani kamwekea kabisa mkono sehemu fulani ya maziwa ile, utasema kwamba eti ni mtoto wake au ni kaka yake, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana ndiye mwanaume ambaye ameingia naye katika mahusiano, kwa sababu miezi ya nyuma alitufahamisha kwamba yupo single. Umeona? Kwa hiyo jamani, Zari hatimaye mambo ya mahaba yamerejea tena. Zari akiwaga na mpenzi anakuwaga na mbwembwe. Kama mnakumbuka kipindi kile cha King bae, akaga na mposti King bae wake, nakwambia yupo kwenye gari anaongea na kina Tifa, sijui yupo naye, unamuona tu kisogo, mara unaona amemficha kwenye kofia hivi, alikuwa akimposti posti. Kwa hiyo na huyu pia ameanza kupostiwa postiwa kiukweli, kwa sababu juzi kati Zari aliposti bandiko kupitia Insta story yake kwamba tumepoa, watu wapo kimya mtandaoni. Kwa hiyo ameanza kutupa yale matukio ya mpenzi wake. Zari ameamua kuposti picha hiyo kutokana na sijui mahaba ndo yamemzidia, kwa sababu kuna kipindi aliwahi kusema kwamba hataki mapenzi ya maonyesho sijui nini, lakini unajua muda mwingine mahaba yakikuzidia unajikuta tu unaonyesha mpenzi ili usinyanyasike sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimtupia madongo, ataumia. Si amemwona mtoto wa Hamisa ameenda nyumbani sijui nini. Kwa hiyo naye akaamua kurusha picha hiyo kwamba mimi hamna kinachoniumiza kwa sababu tayari mimi pia nina mahusiano yangu, ndo akaamua kumuonyesha mwanaume yule. Baada ya kuposti picha ile ikionyesha mwanaume ameweka mkono kwenye kifua chake, watu wakawa wanamtafuta ili wamjue ni nani. Wajuzi wa mambo wakaingia mzigoni, wakakutana na video bwana. Kuna watu hawalali, kuna watu wanakwambia kwamba wewe wape picha tu caption wataijua. Kwa hiyo Zari aliweka picha, wakataka kujua sura ya yule mwanaume inaonekanaje, na hatimaye kuna video imepatikana ambayo ilikuwa ikimuonyesha mdogo wake Zari na mwanamke mwingine, alafu Zari na yule mwanaume pamoja, na walikuwa wameenda kwenye birthday ya rafiki yao, alafu ndo Zari akakutana na huyo bae wake. Kuna video, kama ukitazama hii video vizuri, kuna mwanaume fulani mwenye rangi ya black mweusi mweusi hapo anaonekana akiwa na Zari, ndio mkono wake huo ulikuwa umemshika Zari kifuani. Kwa hiyo Zari ameamua kumtambulisha mwanaume wake. Yeye aliamua tu kuposti picha ya nusu, lakini wajuzi wa mambo wameingia mzigoni wakatuletea video, sema mnahangaika nini? Huyo New King bae si huyo hapa. Eti New King bae watu wanamuita hivyo. Nadhani tutakuwa nakumbuka stories za King bae, mwanaume ambaye aliwahi kudate na Zari siku za nyuma huko, ndio maana jina la King bae kwa Zari limekuwa mara nyingi sana na watu wamekuwa wakisema katuletea New King bae. Niliona watu mbalimbali katika mitandao wakizungumzia jambo lake la kuposti ile picha ya mwanaume ambaye amemshika mkono. Niliona Juma Lokole aliandika kwamba utakuwa mkono ni wa yule mwanae, istizai hizi tushazizoea kutoka kwa my baby Zari, akimaanisha kwamba zile kashikashi sijui nini wameshazoea kumuona Zari akiposti, na akasema kwamba unaweza ukawa ni mkono wa mtoto wake. Hapa ndipo ambapo swali kubwa liliibuka kwamba hivi kweli, imagine wewe hapo ulipo ukamshike mama yako sehemu fulani za kifua, inaingia akilini? Ni ngumu. Yaani ni ngumu asikwambie mtu. Alafu watoto wake wale ni wakubwa, na huu mkono ukiutazama ni mkono wa mtu mzima, unajua. Mtoto wake yule mkubwa yule wa kwanza ni mtoto ambaye anajitambua, ameshaanza kupata hisia. Tukizungumza ukweli, ni ngumu kwenda kumshika mama yake kifuani. Alafu unaanzaje? Mimi leo nitokee nikamshike baba yangu sijui sehemu ambazo si nzuri. Sio tu sehemu ambazo sio nzuri, unajua kuna ile heshima huwa inapatikana kati ya mzazi na mtoto, kwa sababu watu walikuwa wanahoji kwamba namuonea Zari bwana, huo mkono utakuwa mtoto wake. Hivi imagine kweli, hata kama ni mtoto wake au mdogo wake, anaweza kwenda kumshika hapo ambapo pamezungushiwa duara hapo kama unavyoona kweli?
Sehemu fulani kabisa, yani kwenye chakula cha watoto. Watu wasemaga chakula cha watoto. Kweli hapana, yani huyu ni bebi wake, kwa sababu hata ukichukulia kwenye kusema kwamba ni rafiki yake ni ngumu tu jamani, eti mimi anakuja rafiki yangu atoke huko atokako eti aje akanishike kifuani. Haiwezekani ndugu yangu, kiukweli tuzungumze ukweli, yani tu mtu anakuja kukushika kifuani. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo ZARI moja kwa moja ameamua kututambulisha kwamba kwa sasa wale mliokuwa mkimwambia oh, sijui uko single, unakuwa unajishaua kwa sababu umemwona Diamond sijui nini na nini, hapana. ZARI ameamua kutuonyesha kwamba yupo katika mahusiano. Jamani, msimu huo Valentine, unaye umpendaye? ZARI ameshamuonyesha mpendaye. Je, wewe unaye umpendaye? Lakini kuna story pia zikawa zinazungumzika kwamba ZARI ameposti hivyo baada ya kumwona mtoto wa Hamisa ameenda pale nyumbani kwa baba yake, na akiamini Hamisa ndiye atakayekuwa amempeleka, kwa sababu kama yeye alipeleka watoto wake na Tanasha akapeleka mtoto wake, kwa hiyo naamini pia labda Hamisa ndiye aliyempeleka Dylan pale nyumbani kwa baba yake baada ya Diamond Platnumz kushare ile posti ambayo ilikuwa ikimuonyesha mtoto wake yuko pale nyumbani. Kwa hiyo ZARI akaona kama vile na yeye asiumizwe roho, aweze kumposti mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano. Ingawa sijui kwa nini watu wamewaza hivi, kwa sababu watu wanasema kwamba mara nyingi ZARI akimuonaga Diamond Platnumz yuko na mwanamke, waga naye anakuwa anaposti yupo kwenye mahusiano. Diamond Platnumz akiwa single na yeye anakuwa single akitaka kurudiwa. Ingawa kwa ZARI hii kitu alishaikataa, akasema hana mpango wala hafikiri kuja kurudiana na Simba. Kwa upande wake kabisa aliwahi kusema, nakumbuka kipindi amekuja Tanzania mwaka jana 2020 alizungumza katika interview ambayo alifanyiwa kwamba vipi mmerudiana, akasema hapana, sisi tupo kwa ajili ya kulea watoto wetu, tutaenda sehemu ili kuwafurahisha watoto wetu, lakini kwenye kurudiana hapana. Namtakia kila laheri Simba, namuombea maisha yake yawe mazuri, kazi zake ziweze kwenda vizuri, nitamsupport katika sehemu ambapo support yangu itahitajika, lakini kwenye mahusiano mimi na yeye hatujarudiana. Sasa nashangaa watu wanasema kwamba ZARI ameposti vile ili kuweza kumchoma roho Diamond Platnumz kwa sababu amempeleka mtoto wake nyumbani, kitendo ambacho sijui watu wanatafsiri vipi, lakini maneno mengi katika mitandao yanasema hivyo. Na nakumbuka katika hiyo interview pia alijibu kuhusiana na yule mwanaume wake ambaye tulikuwa tukimfahamu huko nyuma akimuita King bae, akasema waliachana walivyoachana, lakini hawakuwa maadui, wanaendelea kusalimiana, kusemeshana, lakini mapenzi yaliisha kutokana na sababu ambazo zilitokea katika mahusiano yao. Na anasema kwamba si kwamba eti ni maadui. Mtangazaji akamuuliza mnaweza mkarudiana? Akasema hapana, hana plani ya kurudiana na King bae, kwa sababu watu wengine walikuwa wanahisi kwamba ni yule King bae aliyepita, yule mwanaume ambaye aliwahi kumpostigi huko nyuma, akaga na posti picha zake, akasema unafunga ndoa Mandela Day, ikaonekana amemvisha pete, watu wakasema kumbe mwisho siku wa kuvishwa pete alijivisha mwenyewe, akaja akafunga ndoa. Mpaka nakumbuka rafiki yake Akothee aliwahi kumposti akampongeza, na ndugu zake pia familia yake wakawa wanampongeza kwamba akafunga ndoa, mwisho wa siku ikaonekana kumbe alijioa mwenyewe. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hata huyo mshikaji anaweza kawa sio bebi wake, ila kumrusha roho Simba anaamua tu kuposti vile. Sasa tujiulize jamani, Simba anarushwa roho na nani? Kwa sababu Simba alishakiri kwa kusema kwamba yuko single na hajaingia katika mahusiano. Alisema akiingia katika mahusiano mtajua, kwa sababu mbwembwe zake waga ni nyingi. Sasa kwa nini ZARI akamrushe roho Simba kama watu wanahisi hivyo? Sidhani kama atakuwa anamrusha roho Simba, sema tu ameingia katika mahusiano, ameamua kushare mpenzi wake. Kwani kuna ubaya jamani? Hakuna ubaya. Na tupo katika msimu wa malavidavi, ingawa kupendana jamani kupo kila siku, sio Valentine peke yake, lakini wakati kama huu wenye watu ambao wako na mabebi zao huwa wanaringa, wanawaposti kweli kweli. Kwa hiyo posti ya ZARI jamani ni kama vile imezua gumzo sana katika mitandao. So drop comment yako utuambie kwa upande wako una lipi la kusema katika hilo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.